Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, Dashishi, mambo vipi?
Poa.
Umependeza by the way. You look very very beautiful. Nani amekuvalisha?
Mi mwenyewe.
Na shemeji nani kamvalisha pia?
Mume wangu nimemvalisha mimi.
Huwa unazingatia nini kwenye mwili wa mumeo wakati mnatoka?
Nazingatia kwanza kupendeza kuanzia body structure yake, kiatu, jeans, the way ambavyo akivaa anakuwa anapendeza. Yeah.
Kaka Uchebe, unazingatia nini ili utoke na shemeji yetu?
Kama unavyoona rokae bila mimi sasa ndugu yangu.
Ni nini huwa unazingatia kiwepo mwilini mwake?
Vitu vingi. Vitu vingi. Si unajua?
Dashishi, tujafanya interview kwa muda mrefu sana. Ulikuwa busy sana ukipiga mashow ya TTCL. By the way, ile show ilikuwaje? Show za mkoani.
Sio bado niko nazo and tomorrow I'm traveling na bado sijamaliza, kwa hivyo zinaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kuzunguka mikoa 30 Tanzania nzima sio kazi ndogo.
Swali langu lilikuwa likifuata ni kwamba hatujakuona ukishow up kwenye Wasafi Festival wala Fiesta. Nadhani jibu sahihi ni ile,
Ni hilo kwamba tayari nilikuwa niko connected na kampuni nyingine ya simu, kwa hiyo nisingeweza kufanya kazi yoyote ile ya sehemu nyingine yoyote mpaka mkataba wangu kwa ambapo ndo unavyokwenda kuisha. Yeah.
na hii hapa ni ya permanent kwamba imetulia kila mwaka utakuwa ukifanya hii kazi, ama ilikuja tu kwa mwaka huu ikiisha?
Ilikuja kwa mwaka huu and then itakuwa ni permanent baadaye kwa ajili ya kuwa balozi na vitu vingine vingi. Yeah.
Nice. Shishi Food pia inakuwa, watu wanakuja. Sasa hivi ukiwa unatoka unapiga shows nje ya Dar, nani anasimama pale na test ya chakula inabaki ile ile?
Test ya chakula lazima ibaki ile kwa sababu na vijana ambao nimewatrain kwa ajili ya kupika. Hakuna tabu kabisa. Alafu sometimes nikiwa sipo mume wangu anaweza akasimama kuangalia mambo mengine yanaenda vizuri pale. Kwa hiyo nikiwaga sipo mambo yanakaa sawa. Sina wasiwasi kabisa.
Brother Uchebe sometimes anaingia jikoni.
No. Kupika na kusimamia ni tofauti. Nimekwambia kuna wapishi nimewatrain wapo wanafanya vizuri, mimi nikiwa sipo. Test ni ile ile tu. Mume wangu anakuwepo pale kupitia survey vitu vinavyoenda, unaelewa? Asi unajua tuna makatering na nini, tenda za watu za vyakula. Yeah.
Sawa. Ulisema watu wasimchukulie poa Chidi Benz kwa sababu ana akili zake timamu na kila ambacho anakisema kiko sahihi sana, ingawa watu huwa wanahisi it's a joke, mpaka ukampa nafasi ya kuandikia ngoma na ikatoka bonge moja la ngoma, Shishi amechana mule ndani. After that umemtupa Chidi Benz.
No, siwezi kumtupa. He's my brother. Kwa nini nimtupe? Yupo na kila siku tunawasiliana. Yeah, na nategemea kwa aniandikie ngoma nyingine tena.
Chidi alifunguka kwamba mapromota wengi wamekuwa wakichukua wasanii ambao wana trend. Msanii akitrend kama Dashishi hapo, ukitrend ulipiga picha fulani ikakaa vibaya hivi, ndo unachukuliwa. Ila yeye ambaye anaimba mziki fulani ambao unaelimisha sometimes hachukuliwi. Hii wewe kwako imekaaje?
Hapana, ni kila mtu na mawazo yake, lakini mimi kwa brother Chidi namheshimu sana and ningependa tu, na anajua nishamwambia kwamba vitu hivi vinatokea tu, lakini sio kwamba kwa sababu yeye hana ngoma mpya, la hasha. Wakati wake pia utafika, ataitwa kwa sababu bado shows ziko nyingi. Yeah.
Diamond pia ni mwanao sana, ni mdogo wako pia, umemtoa from scratch. Sasa hivi kuna shemeji mpya, nini cha kusema?
Yeah. Kwa kuhusu Nasibu? Nasibu si mshikaji wangu sana tu.
Ana shemeji mpya bwana sasa hivi kutoka Kenya, au huna habari wewe?
Sijaelewa. Mi bana sijajua bana. Kwa hiyo nataka nikiona ndoa ndo nitasema good. Kwa hiyo brother tunamuelewa brother. Kwa anaweza akapita hapa hapo akasema bana kule sio, nataka hapa tena. Kwa hiyo nataka nimuache kwanza a bang bang, unajua. Kwa hiyo inakuwa hivyo. So mimi napenda kumuona tu ana furaha muda wote. Kwa hiyo nikiona yuko na mtu afu yeye mwenyewe ana raha na nini, nimeona mapicha yao na swim nini, nikasema yes. So mimi sina tatizo kabisa.
Kwenye wale ambao wamepita, unahisi huyu anaweza kawa tukaingia naye kwenye ndoa?
Siwezi kumkadiria kwa sababu ni mwanamke, yeye ndio mwanaume. Yeah.
Point sana. Vipi kuhusiana
Ila Zari nampenda sana jamani.
yaani bado moyo upo kwa Zari?
Yeah, yule ndo mwanamke alikuwa anatakiwa. Yes.
Bado yani Tanasha anatakiwa atumie nguvu za ziada sana kukusupport.
Yaani ndio huwezi kulinganisha yule dada na vitu vingine, ni tofauti.
Vitatu ambavyo Tanasha pengine anaweza kawa hana, Zari ambavyo ana,
Sijui, nimemwona tu kwenye yes, she is the bright woman. Anaelewa kila kitu.
is clever.
Of course. Naomba nimalize basi. Tayari. Ndio nishasema.
Haya, tumalizie basi na hii collab yako na Chris.
Tunaisubiri kwa hamu Dashishi.
Mume wangu twende.
Tunaisubiri.
Wewe.
Eh?
Yes.
Kwa hiyo Dashishi ndio unataka kunijibu kuhusiana na kolabo.
He.
Dashishi.
He, mume wangu. He.
Dashishi, kolabo yako vipi? Dashishi.
Collab yangu fresh.
Imefikia wapi?
Ili iko fresh.
Tunasubiria muda, tunasubiria bwana, muda unaenda Dashishi. Vipi kolabo?
Oh, collab itakuja tu, si nishazungumza iko fresh.
Umeshaongea naye?
Kila kitu. Nikwambia muuze MX. My manager MX anajua kila kitu.
Sawa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.